Mna uzumu eneo kule kule vile.
Ah, hii ngali ya mbali nitawachukua kuzoom.
Hata hivi. Hadi kwa wengine blaza ile.
Eno video opo eyo shende ewe nani King J.
Kije tunga ayo ngi tukule.
Eyo shi poste.
Yo poste.
Mumbe mbichi mzee.
Tiger. Kakungo somone ombele peti ima aon. Mango tenda ma telefoto panigande. Baze ba mugande. Tende. Obonto buta don kuju iganto.
Mana bi ndi bo musani bintu no kwa mali lungana no.
Yanjena. Ya ajabu ana.
Sitabakia. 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 Haleluya.
Asante Yesu. Hey.
Kono chaine oh.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Amen. Karibu. Karibu. Amen. Asante. Asante. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Amen.
Hivi kwa ajili ya kuweza kufarijiana na kuhitimisha hatamu hii ya msiba wa mama yetu Zaina. Mungu ametambua tutakuwepo, hivyo tunayo kila sababu ya kumuinua na kumtukuza. Haleluya.
Amen.
Niombe tuweze kumsihi Mungu, tumwombe Mungu kabla ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mbinguni, katika jina la Kula, achilia Roho wako Mtakatifu aweze kutuwezesha kupitia neno lako jioni ya leo, taifa lako la Wakongomani, kila sikio litakaloenda kusikiliza neno lako jioni ya leo likaweze kubarikiwa na neno la uzima, na sio kubarikiwa tu, bali neno lako litubadilishe maisha tulionayo yaliyo machafu yasiyokupendeza. Na sio hayo tu, neno lako litutie nguvu ya kuweza kuumudu safari nzito ya kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninatambua sauti hii inasikika mbali kwa wapendwa wa kijiji cha Etrua, karibia 70% sauti hii wanaisikiza, na robo kidogo ya wale walioko kijiji cha Detroit kidogo wanaisikiliza sauti hii. Ni muda mchache tu, tega sikio lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niombe kwa wana wa Mungu wa Kongomani mlioko hapa, mnayenisikiliza na kuniona kwa macho.
Acha wale wanaonisikiliza tu, lakini wanashughulika na mengine. Wewe unayeniona, jaribu kupunga mkono nitambue kama unaniona, ili nizungumze na wewe mtoto wa Kongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninajua wengine ambao wakupunga mkono watakuwa yawezekana ni Wanyarwanda au Warundi au Wakongomani, maana mataifa hayo yote tuko ndani ya kambi yetu moja. Haleluya.
Amen.
Na kama wewe ni Mrundi, niombe ukumbe mkono. Punga namna hiyo. Haleluya. Na kama wewe, asante sana, ubarikiwe ndugu yangu, ubarikiwe. Na kama wewe yawezekana ni Mganda, punga mkono namna hii. Haleluya. Kumbe Waganda wapo. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Nimefikiri nizungumze na taifa la Wakongomani tu jioni ya leo, hususan Wabembe. Nimefikiri niseme na watoto wa nyumbani tu, lakini nitasema na watoto wa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Wagalatia sura ya 6 na mstari ule wa 5. Galatia 6:5. Galatia 6:5. Karibu.
6:5 Galatia, neno inasema, Maana kila mtu atalichukua furushi lake
Nasemaje? Maana kila mtu atalichukua furushi lake. Hebu rudia tena.
Tunasoma.
Tunasoma.
Neno linasema, Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Inasemaje? Maana kila mtu atalichukua Mwenyewe. Asante, ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, upinge usipinge, utalichukua furushi lako mwenyewe.
Upinge usipinge, utalichukua furushi lako mwenyewe.
Mwambie tena, ukatae kusema usikatae kusema, utalichukua furushi lako mwenyewe.
Ukatae kusema useme, utalichukua furushi lako mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yesu ni mwema.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu atalichukua furushi lake yeye mwenyewe. Sikiliza. Waraka huu ni waraka wa mtumishi wa Mungu Paulo, anawaandikia Wakorinto, anawaandikia hawa Wagalatia, sorry. Na hawa Wagalatia walikuwa na imani kama hii tulionayo sisi. Sisi Wabembe asili yetu ni kwamba mtoto akichukua kesi, mtoto akichukua alondo, mtoto wa kike wa kiume kwa Wabembe akichukua alondo, kesi au tatizo lolote likimpata mtoto wa Kibembe, baba awe na uwezo asiwe na uwezo, lazima atahusika kwenye kesi ya mtoto. Jamani Wabembe, ni kweli si kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli kabisa.
Kweli kabisa. Haleluya.
Amen.
Si ndio maana nasema sisi ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Wengine wanaweza kusema ni mzigo. Haleluya.
Amen.
Wengine wanaweza kusema ni nini? Ni mzigo. Lakini furushi ni kama mzigo, lakini sio mzigo kikamilifu. Kwa sababu ndani ya furushi mnaweza mkawa na kopo ambazo zina vinyesi, mnaweza mkawa na makafi yale ya wazazi, mtoto amekunya anafunga humo. Mnaweza mkawa na matapishi ya mtoto ametapika wakiwa kwenye pikipiki, sasa hakuna jinsi, wako kwenye gari ya kifahari, lazima afunge humo, aweke humo. Hilo ndio linaitwa furushi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, Paulo anawaambia Wagalatia kwamba mnavyofikiria si ndivyo ilivyo. Mnafikiria kana kwamba mtu akifanya dhambi, mtu akifanya kosa anaenda kuhukumiwa, na mbele ya hukumu lazima baba yake mzazi awepo, mama awepo, wajomba, mashangazi wawepo kwa kumsindikiza. Safari ya mbinguni sio hivyo. Safari ya mbinguni ni kwamba kila mtu atalibeba, atalichukua, atalibeba furushi lake yeye mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mpendwa, kule nyumbani, ngoja nikumbuke hiki jamani. Kule nyumbani Zaire alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Mkeyo. Wale waliotoka kwetu Ubembeni wamekuwa wachache hapa, lakini wale wazee wenzangu waliotoka Zaire wanamjua huyu mtu anaitwa Mkeyo. Ababembe tumwengele chole ochu Mkeyo.
Ndio.
Babembe.
Ndio.
Mkeyo. Mkeyo ndio alikuwa anabeba mafurushi. Amina wabembe.
Amen.
Mkeyo alikuwa anabeba manini? Mafurushi. Ile haikuwa mizigo, haikuwa mizigo, mafurushi. Ngoja, siku moja watoto walimstopisha sehemu kwamba tuangalie huko kwenye furushi zako mna nini? Yeah. Kuangalia mna shuka lake moja, mna blanketi yake moja, mna nguo zake mbili za kuvaa. Yeah. Kule chini kumbe alipita pale hospitali ya Nundu, vile vikopo vikopo anavyotupa wale wazungu kule nyuma ya fence. Yeah. Akaja ameviokota vyote amevijaza mle. Na kwenye makopo mle kuna kopo zimetupwa za nyama feki zimesha expire, vyote viko mle. Kuna vingine vichafu vichafu vyote amejaza humo kwenye mkoba. Amina.
Amina.
Ile furushi yule mzee alikuwa analibeba kama anatoka Makobola, kama anatoka atahakikisha amelifikisha kwao Baraka na furushi zake. Bwana, wewe akutane na nani? Na hakuna soda aliyekuwa na uwezo wa kugusa furushi za Mkeyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkeyo alikuwa haachi furushi zake. Pale ambapo usiku utamuingilia hapo hapo. Kichwa anaweka hapo, blanketi yake anachomoa kwenye furushi zake, hapo hapo anaanzisha usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe mbele za Mungu mpendwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia, unaweza ukajiuliza wewe, furushi hili ambalo mhubiri wa jioni ya leo anaenda kutaka kusema ni furushi gani hili? Furushi. Furushi. Sikilize mwana wa Mungu. Furushi. Haleluya.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiongee?
Sema.
Sikiliza, useme niseme, useme nisiseme, mimi nasema tu. Maana ni wakati wangu wa kusema mbele za Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Mungu. Na baada ya kulichukua hilo furushi, itabidi uliripoti mbele za Mungu, Baba, nimeleta furushi langu na furushi langu ndio hili. Sasa je, swali kwako na kwangu, kama siku ikinifikia mimi ya kuripoti furushi langu mbele za Mungu, nitaripoti furushi la aina gani? Ndani ya furushi langu mtakuwa nini? Ndani ya mzigo nitakayokuwa nao mtakuwa mmemikisiwa manini na manini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie mpendo, yawezekana hapa hapa tulipo unayesikiliza sauti hii mbele za Mungu, inawezekana furushi lako mtakuwa mmejaa tu ni pombe ndizo zitakuwa zimejaa ndani ya furushi. Mimi ninasema inawezekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba kile ndicho hicho hicho atakacho kivuna.
Mvuna.
Kwa hiyo kama wewe rafiki yangu na ndugu yangu Mbembe, ole mungwelela ine kolo yaluno lusuku anga lusuku luna olela noya lusuku lwao biyotoa ripoti mbele ya abecha ole moyo lanya nibo binu binatunyambala nga msengo wilole abecha tamone omkongo wobe omcho wobe ole mabido mama onde imchiko owete ripoti mbele ya abecha. Watoto wa Bondo, Bwana Yesu atusamee sana.
Huruma.
Ndipo wanakimbilia eti kunywa kidogo usifanye nini?
Usilewe.
Halo.
Hello.
Biblia chini andiko chiko sena bale yani bisambo basochi bama onde banane. Amina.
Amen.
Bale banane nibo kunywa kidogo usifanye nini?
Usilewe.
Jamani, mimi nina swali. Hivi kuna mtu ana njaa kweli? Mimi nina njaa, msosi umenitengea. Utanipa mashati papa, ule chakula lakini ule kidogo tu ili usishibe.
Usishibe.
Hilo shati mimi ine nina njala.
Bilebo hata waola entola bilebo tata. Longo shibula bilo bilebo byole mo ole hata ule nanjala uli chichi nos.
Oyo.
Abe bila bashi ana bibyo.
280.
Kunywa kidogo usifanye nini? Bwana Yesu atusaidie.
Na msaada.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wana wa Mungu, na kuhakikishieni kwamba pombe ni dhambi mbele za Mungu. So nenda mumfeleji ule mfeleji wao wale ale chwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Halo.
Amen.
Kila mtu atalipeleka furushi lake mbele za Mungu na kuliripoti mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa.
Kama tunaonyesha flat pale na inaonyesha.
Kifaa chake.
Sani huyo. Madora sora hiyo bizwe.
Na mwikiti wanye udazi kama
Yaani shika wanela mensani msani huyo. Yaani lalie mume wake madora.
Kwanza msika huyu.
Eh, sasa walwala.
Mandevu. Mzee ule mzungu.
Waliokuwa wanakunywa pombe ni wazee.
Nitaenda kumzungu.
Jamani, wale wazee wenzangu mko hapa?
Mzee aonekane.
Tupo.
Wale wazee wenzangu mko hapa?
Tupo.
Sitike wiko naongea na wazee wenzangu. Watumishi wa Mungu, punga mkono hapo. Kuna wazee wenzangu.
Tupika benu babele.
Mungu anawapenda sana.
Ungano wawe.
Tumegeuza mila na desturi. Zamani waliokuwa wanakunywa pombe jambo la baada ya, lakini sasa pombe hii tunaitumia hapa, unakuta vijana bado wanategemewa na familia, bado ni mdogo tu tayari ameshaanza kujichanganya. Baada ya kufanya kazi ya kuzaa hakuna kazi nyingine kujichanganya.
Naona wasekereza mano mahubiri mama onda ale
Sasa ninauliza vijana wa Nyarugusu, ukikuta wazee wa Nyarugusu ndio wamejiheshimu, lakini vijana wa Nyarugusu nyinyi
Yana wale
vijana, msitafute vijana
tete alienda
Walitoka huko nje na baskeli.
mwenzao alikuwa anafuata eti ya
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mwana wa Mungu, kifurushi kipi
Mwanangu nisubiri kwanza hapa nakuja sasa.
haya.
utakayobeba mbele za Mungu. Naenda kumaliza. Ezekieli anasemaje? 18:20. Ezekieli 18:20 21. Haraka. Ezekieli anasemaje?
Ezekieli
18:20 21. Haraka sana.
Kamie lomaka lwa fieri ya dokone anadineke.
Ezekieli 18:20
Sio kami lomaka lwa dineke lomaka lwa fieri ya dokone.
inasema roho itendayo dhambi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ngoja. Roho ameniambia niseme hiki kwa watoto wa Babembe. Maana naongea na ndugu zangu.
Mobile maleleshi.
Ni wechi ya mkambi eno ya bula manga. Emusababishwa na vitu bisatu bina. Abetatu kajele babombe. Maadili makalo kabisa. Yato mwana mwambaka wa mbembe luno rusuku ishingwa ete mwana wa maji uli shida. Mwambaka wa shashingwa mpendo akaboke mtoto wa ngazi ukishingwa.
Asinishike mie foto kubatu.
Mimi akushike wewe vipi?
Halo.
Ine
Tongane ujoshingwa machana. Kwetwaboke ujoshingwa machana. Lolenge ya mau ujoshingwa machana.
Tukamaliza sasa hata picha hata moja tu.
Awe tabini.
Picha sasa hivi hapana.
Ushaanza kula kutoka cha shuti.
Amen.
Mina kati ana sokazela ile mukwa ni moto moto sote ne longe mo. Wani msanii kaka. Unaambia kundi gani?
Kabela.
Kabela music. Wewe kabela bela music.
Mimi.
Sasa ni mwanamke kwa mfuata. Kwa afanya hivi mwanzo wetu kwa Jone.
Mwambie kwa dada, mwambie.
Tuko Jone.
Pole pole sasa.
Bakushuti na nikale hapa. Bado wavuma.
Mvuma Hii hapana, sio ziki.
Kwa shuti mziki.
Yaani hapa tunashuka kama movie hivi.
Ni movie.
Kama Na kama unaweza kusimama, kama unajiamini wewe simama tu.
Hapa msibani.
Ile mambo yaende safi.
Mom.
Shuka miguu brother, shuka.
Shuka osha simu kabisa macho matatu. Sio macho watu wawili. Tayari.
Tayari. Hii ndo kanisa ndo nini?
Hapa ni familia tu, yani watoto wa kike yani. Wale mamachi. Babu kao hiyo.
Ah.
Eh. Mzuna huyu mwingine hapo. Mwenye badila. Eh.
Sasa ndashanga ni toki.
Sasa nimuonyeshe nyama hii. Siku naenda Marekani. Sio ya
Sana. Eh.
Wabona ona lo wabona watena tena hapana mmoja mmoja wa vipi. Basi.
Au msosi hapa, kuna wali hapa.
Nani sisi wenyewe.
Sisi unako juu msosi.
Kawali ni kadogo. La miembe lo. Lala kini tawa sawa. Enele.
Sisi mama hapa yeye anaongea hapa. Kama anaongea sana.
Na dada na
Mama hapo. Eh.
Wewe mtasubiri sana.
Maliza hapo wewe mzee hapo.
Kubali.
Ibatenda babola babangeseto mule wali. Nano bato wa ing'ombe imu ya bato ma omi olole bato ibale lola bato tabana lia bato lu. Chito pita chile cha mwachi bene uma baka ng'ombe chisato. Wamaliza. Kae checho pabi.
Watu wanalewa huko.
Tabi nundo bona kwene na ote na bocho cha ola bi. Tabi no te ni sa ke te no te te.
Mwanangu, wanashuka nao.
Unapeleka wapi? Mwatoa bibe no ni panji. Ni na mapicha mwabunda. Ayo wazinya.
Zoom hapo kwenye nyama mkono eh. Brother naye hapo mzoom hapo yeye asikia hapo. Hello.
Moda.
Wewe stop.
Nyama.
Bwana mimi ni vume hapo kwanza. Brother zoom hapo, zoom. Zoom mwanangu, zoom. Zoom tu hapo.
Ile kule wewe.
Tunakola bakilo wake.
Boyokucha. Nsonganya kwa ni bunzo waya kulaya.
Eh,
Matendi wiki onda kan.
Bino. Ndio ibesho yo mwana wangu mbi wose mwana.
Na bibi wa matanda kwa wakati.
Ba mwana ilaki.
Ya ngita ngo ko cha lu. Ata ngwa bini mubombe yo ke nji awa.
Watenga kidogo hapo basi.
Ile walishini ngai.
Kana eta tele ndani uwa ya mama.
Uwa.
Ya ba mwana ya mo.
Yo. Baba wisuti babu mwa kwa kweli. Tomono. Ye. Musuti kweli benu. Muila to bene bene. Nalo ono.
Madozi naye hapa.
Bila molonjo mwenyewe. Tembea fresh sasa.
Tabia ya usaliti wala ikuweza. Tabia ya usaliti wala ikuweza. Toka zamani za mababu we. Tabia ya usaliti wala ikuweza. Tabia ya usaliti wala ikuweza.
Toka zamani za mababu we. Toka zamani za mababu we.
Msaliti Yesu wa karibu yake.
Msaliti Yesu wa karibu yake.
Kwa vipande 30 fedha.
Ontema wane. Ontema wane.
Sure.
Wazee wa Erika. Yaani ni bata mwele ba.
Kamwisho
Ayo walu. Bele wa kitu mbele kapi. Uzima awa vile kwao.
Olwateno njano. Ele bianyi kando mo.
Brother, sasa hapana. Sasa location hapa. Nitakuja huko na nakuja kutoa hivi. Relax humu moja no.
Abe. Hey. Kwa shida kikuta. Kanisa.
Asante sana.
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizia na mimi kusema yeyote ulioko hapa, ukisikia kututembelea wakati wowote, Jumapili yoyote, karibuni. Sisi watu tunapenda sana wageni. Hatusemi kwamba utoke huko unakosali. Hapana. Tunataka ututembelee tu Jumapili hii, karibu sana ututembelee. Tusimame tuahirishe.
Abana
Agre. Bana mwili babe. Kala ni baintan.
Sasa nipigia. Aikashi moto chao.